Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mwanzo mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kuvunja ukimya na kumjibu mama mzazi wa Diamond Platnumz juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, ya kwamba mama mzazi wa Zuchu alizungumza siku ya juzi ya kwamba Zuchu bana ndo muhimili wa Wasafi, endapo kama itatokea Zuchu ataondoka pale Wasafi, basi ifahamike kwamba Wasafi itapotea, kwa maana kwamba sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anamtegemea sana bidada Zuchu kukuza career na kupeperusha vizuri bendera ya Wasafi. Ni kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba Diamond Platnumz hivi sasa ameshuka sana kimziki, kwa hiyo anategemea sana rumors na trending ambazo anafanya na madada Zuchu za kutoka naye kimahusiano ili aweze kukuza career yake ya mziki na kuendeleza gurudumu la Wasafi, kwa maana kwamba Zuchu ndo sehemu ya maisha ya Diamond kwa sasa, na ndio maana Wasafi inaendelea kuwepo kutokana na hizi rumors ambazo zinaendelea bana. Baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar bana, mama mzazi wa Diamond Platnumz alimjibu siku ya jana mama mzazi wa Zuchu kumwambia kwamba Zuchu bana sio sehemu ya maisha ya Wasafi, kwa sababu tuliona wasanii wakubwa walikuwepo hapo Wasafi, lakini waliondoka na Wasafi ikaendelea kuwa imara. Kwa hiyo Wasafi haitegemei msanii mmoja, Wasafi inamtegemea Diamond Platnumz ili Wasafi ishuke kwenye lenki ya mwendelezo wa Wasafi hiyo, na inatakiwa Diamond Platnumz labda afe, lakini kama Diamond ataendelea kuwepo hakuna kitakachotetereka, kwa sababu Diamond ndio muhimili mkubwa wa Wasafi na wala hakuna msanii ambaye anaikuza Wasafi zaidi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata kama itatokea Zuchu ataondoka pale Wasafi, asitegemea kwamba eti Wasafi itatetereka kwa sababu Zuchu ameondoka Wasafi, no, ila Wasafi itaendelea kuwa imara siku zote. Sasa baada ya hizi mbilinge mbilinge zinazoendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, licha ya watatu hawa kuto kuangalia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani wamekuwa wakiendeleza vita zao, tunaona siku ya leo bidada Zuchu bana anamjibu mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii na kusema kwamba ni kweli kwa ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, lakini wafahamu ya kwamba yeye pia Zuchu ana mchango mkubwa sana pale Wasafi. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza mama yake huende kikawa kina usahihi, kwa sababu hakumaanisha kwamba Zuchu ndio sehemu ya maisha ya Wasafi, endapo kama ataondoka moja kwa moja basi Wasafi itakufa, no, ila alimaanisha kwamba mimi pia ni sehemu ya Wasafi, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki ambao nipo nao mimi wananifuatilia mimi pamoja na Wasafi kwa ujumla. Ndio hicho ambacho alimaanisha mama, lakini hakumaanisha kwamba mimi kama nitaondoka Wasafi basi Wasafi itakufa, kwa sababu mimi sijazaliwa na Wasafi na muda wote na saa yote naweza nikaondoka Wasafi na Wasafi itaendelea kuwa kama Wasafi, lakini haimaanishi kwamba eti mimi ndio nikiondoka Wasafi itakufa, no. Wasafi ni ya Diamond, na endapo kama Diamond atakufa ndio Wasafi itateteleka, lakini sio mimi bana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza bidada Zuchu na kuendelea kusema kwamba wamwache yupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi sasa, na ndio maana ameamua kukaa mbali na mitandao ya kijamii na kufuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram na maeneo mbalimbali ambayo yanadili na mitandao, kwa maana kwamba hivi sasa yupo katika mwezi wa toba, yuko amini amemrudia Mungu wake katika swala zima la kutubu madhambi yake. Kwa hiyo wasimshirikishe kwenye hizo dhambi ambazo zinaendelea hivi sasa, yupo katika swala zima la mfungo wa Ramadhani. Hiyo ni moja interview ambayo amefanya bidada Zuchu siku ya jana, japokuwa ilikuwa tu juu juu na kuzungumza kauli kama hiyo juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kumjibu mama yake na Diamond ya kwamba yeye anaweza kaondoka Wasafi muda wote na saa yote, na Wasafi sio kwa sababu ya kwake yeye ndio inakuwepo, Wasafi ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Endapo kama Diamond Platnumz atakufa ndio Wasafi pia itakufa, lakini sio Zuchu. Na wamemnukuu vibaya mama yake kwa hiki ambacho amekizungumzia. Mama yake alikuwa amezungumzia kwamba yeye Zuchu pia ana mashabiki ambao wanaisupport Wasafi. Kwa hiyo endapo kama Zuchu ataondoka Wasafi, ataondoka na baadhi ya mashabiki zake ambao walikuwa wanaisupport Wasafi, kama vile alivyofanya bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu Harmonize sio mtu ambaye alikuwa ameijenga Wasafi, lakini Harmonize alikuwa na mashabiki ambao wamefanya Wasafi waifuatilie, kwa maana kwamba alivyoondoka Harmonize aliondoka na mashabiki zake, kwa maana kwamba moja kwa moja walikwenda kumshabikia Harmonize na wala sio Wasafi. Lakini alivyokuwa Wasafi walikuwa wanamshabikia Harmonize pamoja na Wasafi kwa ujumla. Huo ndo mfano ambao aliotoa pia bidada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini kwa upande wa mama yake alizungumzia pia kama mfano huu ambao ameutoa bidada Zuchu kwamba endapo kama Zuchu ataondoka, ataondoka na mashabiki zake, kwa maana kwamba endapo kama yeye ataenda kutengeneza record label yake, kwa maana kwamba watu wataendelea kumfuatilia Hawatoifuatilia tena Wasafi kwa sababu wapo wasanii amini mashabiki mmoja mmoja ambao wanamfuatilia Zuchu tu na wala sio Zuchu na Wasafi, na ndicho ambacho alimaanisha mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguru wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar. Kwa hiyo Zuchu bana amemjibu mamake na Diamond Platnumz yale yale ambayo yeye mamake na Diamond aliyazungumza, na yeye amepita mule mule. Kwa hiyo bidada Zuchu ameonekana kwamba kama vile mamake na Diamond yeye amekuwa mpingi kwa kile ambacho anazungumza. Hasa watu wanashangaa kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimpiga sana vita mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba yaani unampiga mtu vita ambaye hana vita na wewe. Ndio hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha bidada Zuchu bana na mama yake na Diamond Platnumz vita imekuwa ikiendelea, na sasa hivi kumekuwa tuna ukimya, na hii ni kutokana na mwezi mtukufu Ramadhani. Huenda baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kuna mapya yataibuka baina ya hawa bana, kwa sababu kumekuwa na rumors za maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wamepanga kutaka kufunga ndoa bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na mama mzazi wa Diamond bana, yeye anachopinga ni Diamond Platnumz na Zuchu kuoana. Yeye hapendi Diamond Platnumz kumuoa Zuchu, kitu ambacho anatamani kwamba Zuchu aendelee kuwa mfanyakazi wa Wasafi na wala sio mume wa amini mume wake Diamond. Yeye anachotamani ni kwamba Zuchu awe mfanyakazi wa Diamond. Ni kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndio maana mama yake mzazi na Diamond amekuwa akirusha maneno sana kwa bidada Zuchu kila anachozungumza juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuwepo pale Wasafi bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kuleta mijadala na kuzua gumzo kubwa sana. Mpaka hivi sasa mama yake na Zuchu bwana hajazungumza chochote baada ya kile ambacho alizungumza, lakini yote kwa yote ni hayo ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii akimhusu maana dada Zuchu akimjibu mama yake na Diamond Platnumz juu ya kile ambacho kinaendelea baada ya mama yake na Diamond kumjibu mama yake na Zuchu juu ya hiki ambacho kinaendelea kuhusishwa kwa mwanadada Zuchu bana kuondoka Wasafi na kuhisi kwamba huenda Wasafi ikateteleka bana. Unadhani kwamba bidada Zuchu akiondoka Wasafi unaunga mkono kauli ya mama yake na Zuchu ya kwamba Wasafi itateteleka na sasa hivi Wasafi inategemea uwepo wa Zuchu kwa sababu Diamond Platnumz amepotea sasa hivi kimuziki? Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba wewe mpenzi wa Bio Media kwamba bonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele kama ni mara yako ya kwanza lakini kutembelea channel yetu. Baada ya kufanya hivyo itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami Biologist Andrew mwanzo mpaka hapa tumefikia wa hii update. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.